Yangu kaka Haji, ukiona vipi niite Zuzu Haji hivyo, lakini mambo ya mheshimiwa hapa nahusika vipi? Mheshimiwa unafuata nini hapa? Uliza swali bwana.
Basi ndugu yangu, nina swali. Kwenye pamoja ya CHAN, miongoni mwa sehemu ambazo tulikuwa chini sana ni sehemu ya mashabiki, na serikali imekuamini wewe kwa sababu una nguvu kubwa ya kuita mashabiki uwanjani. Ulifanya hivyo ukiwa na Simba Sports Club, umefanya hivyo ukiwa na Young Africans. Sasa kuelekea kwenye pamoja AFCON 2027, ni strategies gani ama ni mipango gani ambayo umeiweka kwa kuhakikisha kwamba tunakuwa ni mfano wa kuigwa Afrika Mashariki kwenye upande wa mashabiki?
Ni swali zuri, lakini lazima liwe na mikakati ya pamoja. Na mimi kwa experience yangu na hizo sifa unazonipa, sikuwa nafanya peke yangu. Mimi niliwashirikisha watu wenye influence wenzangu, ndio tukaweza. Pale nyumbani kwangu wakati huo nilikuwa nakaa Mikocheni, Mzee Karigo atakuwa shahidi. Ilikuwa hawa wasanii unaoona, ilikuwa ndio sehemu yao ya kula nyama choma. Hawa wote unaona kina Billnass, hawa wote hawa kina Diamond, wote hawa kina Ommy Dimpoz. Jioni hawa kina Irene Uwoya, sio wasanii wa muziki tu, hawa kina Wema Sepetu, Aunty Ezekiel, wana influence kubwa. Kwa hiyo wale wakawa marafiki zangu, nawaambia bwana, Simba anacheza kesho au Yanga anacheza kesho au timu ya taifa, bwana nisaidie kuposti watu, kwa sababu wana washabiki wao. Wema ana washabiki, Hamisa Mobetto ana washabiki na wasanii wengine. Sasa akiweka pale post, kwa mfano leo nilikuwa naangalia hapa, shemeji yangu kaposti picha kwenye mtandao, dakika chache tu comments zimefika 5,000. Ana washabiki. Sasa ukitengeneza urafiki naye, national team inacheza, ukawatumia wale influencers, watu wenye ushawishi. Siku hizi kuna macomedians wana fans, kajenga urafiki nao, mahusiano. Kwa hiyo sisi tutakachofanya ni kushirikisha wadau kwanza, sababu itakuwa ni dhambi sana. Najua mechi za timu ya taifa zitajaza, no doubt, lakini Burkina Faso wanacheza na Burundi, itakuwa dhambi sana watu hamna uwanjani. Kwa hiyo tutashirikisha wadau, lakini tutaweka, tulikuwa tuanze kwa mfano sisi Dar es Salaam kutengeneza billboards mapema tu, tulikuwa tuanze kwenye mitaa yote mikubwa, lakini kazungumza na Mheshimiwa Waziri akasema tusubiri kidogo mpaka ipitishwe, kwa sababu unajua mambo ya matangazo ya AFCON, CAF na kanuni zake na nini, kwa lazima alafu tuwe uniform. Dar es Salaam ifanane na Zanzibar, ifanane na Arusha katika swala hilo la matangazo. Lakini tushaanza na kweli umebaki mwaka sasa hivi, tuko chini ya mwaka mmoja, tunahitaji maandalizi mapema, tunahitaji kila mtu ajue. Lakini tutasubiri, tutatoa sasa, tutafanya press moja kuelezea hiyo strategy nyingine. Sababu mimi sita mambo ya technical mnanijua, sitaongelea hata siku moja mambo technical. Nilikuwa nakwepa sana vitu technical hata nilipokuwa msemaji wa vilabu, kwa sababu mimi sina hata cheti cha awali cha ukocha. Kwa hiyo siwezi, pamoja na naujua mpira kwa kuangalia na experience, kwa hiyo huwa sipendi kuzungumza vitu technical, lakini masuala ya maandalizi hayo kwa maana ya hizo support tunategemea. Ndio maana nimemuomba mzee wangu Karigo hapa. Karigo ni mwenyekiti wa fans wa mpira na chama chake kimesajiliwa, na msichokijua mimi huyu Karigo bana alinipa umakamu mwenyekiti, nilikuwa makamu mwenyekiti wa kile chama miaka kinaanza, mimi ndo makamu mwenyekiti wa kwanza. Na picha zipo, yes. Kwa hiyo na maonyesha support kubwa kwa miaka yote ya timu ya taifa. Nakumbuka kuna mashindano ya COSAFA yalifanyika South Africa 2014, 15. Kumji gani unaitwa ule?
Rustenburg.
Rustenburg, mimi nakujua Rustenburg, yule yupo pokea, baadaye akahamia South Africa akatupokea. Kwa hiyo mkiona hivi kwa mfano hapa, sio kwamba analipwa yule, kuja gari yake tia mafuta kusupport timu ya taifa, anasafiri kwenda huku kwenda huku, anasupport, anapenda timu ya taifa. Yanga sana, lakini pia timu ya taifa sana. Aliwahi kuwa mjumbe wa kamati ya utendaji yule ya Yanga. Haya, na katika mikutano kama hii msione ajabu siku nyingine nikawa na supporters wangu wa ambao watakwenda kutuamshia amshamshi. Mimi kazi nilopewa ni usemaji wa timu za taifa. Mkiwa na jambo mnaweza kunipigia simu kwenye timu ya taifa. Kwenye timu ya taifa. Udaku jana haji ulicheza sana pale jukwaani kwa Diamond. Siniulize. Hilo mwachie dada yangu Maimartha na wengine, sawa? Lakini haya masuala ya timu ya taifa niulizeni, na majawabu sina, narudi kwa baraza watanambia, narudi kwa shirikisho watanambia, narudi kwa chama cha riadha watanambia. Mwaka nieleze kitu kimoja. Hili nilokuwa nalisema hapa la kuhusu timu ya taifa, nilisahau kitu kimoja muhimu sana. Mwaka 1900 nadhani 79 80, Muhammad Ali alikuwa anafanya ziara katika nchi, baadhi ya nchi hususan kwa Afrika, wasusie mashindano ya Olympic yaliyokuwa yakifanyika Moscow mwaka 1980, na akataka kuonana mpaka na baba wa taifa hapa. Nadhani alishia kuonana na foreign minister, nadhani alikuwa Mzee Mkapa. Yani kuonyesha Marekani, kwa sababu inataka nchi nyingi zisiende Moscow, mambo ya siasa zao za mashariki na Marekani wakati ule. Mwalimu alisema bana, timu itakwenda Moscow. Na mashindano yajayo yalifanyika Los Angeles mwaka 1984 Olympic. Mwalimu alisema hapana, tutakwenda. Timu ikaenda. Maana yake nini? Msimamo wa nchi ulikuwa zaidi ya machafuko au mitifuano ya kisiasa. Na mind you, ile ndio Olympic peke yake tulishinda medali. Ina maana kama mwalimu asingekuwa na political will, tusingepata medali mpaka leo. Sisi tumepata medali mara moja tu kwenye Olympic ya Moscow. Filbert Bayi alishinda mita 3000 silver medal, na Suleiman Nyambui alishinda pia silver medal. Hakuna medali nyingine. Mashindano ambayo mpaka bingwa wa dunia kaja hapa Tanzania kuishawishi serikali isipeleke timu kushiriki Olympic. Sasa leo tukie mtu, siasa zenu hizi ziko nje ya mambo yetu ya michezo. Michezo it's all about, yani kitu sisi kwa mfano kama mimi nimezaliwa kwenye mpira, nimekuwa kwenye mpira, nimesomeshwa na mpira, nimeishi mpira, nimefanya kazi mpira. Unaambia mambo ya siasa kwenye mpira? Kweli nipo kwenye siasa, lakini mpira uko juu kwangu mimi. Sababu umenilisha, umenisomesha, umenipa umaarufu. Nimeoa wake 60 sijui, wote mpira tu. Nadhani mimi nimeoa sababu ya mambo ya siasa? Hapana. Sasa leo ukiugusa mpira wetu au mpira wangu, hapana. Nitakuheshimu lakini nitakwambia hii sio. Asanteni sana. Mungu ibariki Tanzania. Mungu. Au kuna mkono?
Yao ya mwisho.
Sawa, mimi naitwa Juma Mohamed, mwandishi wa habari kutokea.
Toa sauti kidogo.
Naitwa Juma Mohamed, mwandishi wa habari kutokea Magic FM na Channel 10. Swali langu moja linahusu timu yetu ya taifa, lakini linahusu kwa upande wa wachezaji. Siku za hivi karibuni nahodha wetu Mbwana Ally Samatta aliweka bayana kutoendelea kuitumikia timu yetu ya taifa, na tulisikia, sijafahamu kama ilikuwa ni utani ama ni vipi, naibu waziri wa Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Mheshimiwa Hamisi Mwinjuma akasema kwamba tunatamani aweze kuwepo kwenye mashindano ya AFCON, iwe ndo au iwe sehemu ya yeye kwenda kuaga. Amewahi kusikika pia rais wa TFF Wallace Karia mara kadhaa kwamba wamewahi kupokea barua za namna hiyo kutoka kwa Mbwana Ally Samatta, lakini walikuwa wanamuomba na anarudi kwenye timu kuendelea. Kwa upande wako sasa, wewe kama msemaji wa timu za taifa, mtu ambaye una ushawishi mkubwa pia hapa Tanzania kwenye upande wa michezo, Yule ni mdogo wako pia, unafanya mawasiliano naye pia mara kadhaa. Je, umewahi kuzungumza naye mara baada ya ile statement yake, na pengine amekujibu nini, na kama bado ushawishi wako utautumiaje walau pia
Unajua Mbwana ni icon ya nchi hasa kwenye football. Waziri ka kuomba, rais wa TFF kakuomba, na Watanzania wanakuomba, na mimi nakuomba kama msemaji wa timu za taifa. Uwepo wako una maana kubwa sana katika kile kikosi. Lazima tutakuwa wachezaji 23 si 25. Kuwepo tu changing room kuna faida kubwa sana kuliko kukaa na sisi jukwani. Utamotivate wenzio na wewe ndo captain. Yaani nazungumza direct na bwana. Inawezekana unaona mwili umeanza kuchoka, lakini bado unayo energy ya kuitumikia nchi. Niliona ile post yake, ilinichukua muda sana kufikiri. Nikamforwardia tu, nikaitoka kule wapi Instagram, nikaipeleka kwenye WhatsApp, nikaforward, nikaandika big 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 no, tena kwa herufi kubwa. Akaandika tu nilijua tu, akacheka. Big no. Yule ni icon. Hatuna sisi mtu ambaye amefika level yake katika miaka ya karibuni, hakuna. Nani kashinda ubingwa wa Afrika akiwa na Mazembe, bingwa twice nadhani kama siko sawa, kama Mtanzania wa kwanza kushinda tuzo ya mchezaji bora anayecheza ligi ya ndani, top kabisa, top class. Kenda kacheza Belgium ligi kuu, kenda England tutacheza Aston Villa, kafunga goli aliyofunga na Manchester, Liverpool. Ha? Oh, unaweza kuwafunga Liverpool? Unaweza? Tutoka Kipangulile kule Mbagala kenda kaweka. Kacheza France, yu kacheza Greece, kacheza wapi? Wewe ndo icon. Hawa wachezaji wanakuangalia wewe. Tumalizie AFCON. Baada ya pale tutakutafutia mechi moja kubwa. Mechi, limechi, sio mechi, limechi kubwa kabisa. Benjamin Mkapa tunakuaga rasmi. Na tunaweza tukawashawishi TFF kwa kazi ulioifanya kwa nchi yako, tukaistaafisha jezi namba 10 kutumika kwenye timu ya taifa walau kwa mwaka mmoja au miaka miwili, kukupa hiyo heshima. Na uwanja mzima tukasimama, na sikio mimi ndio nitakuwa namuita bwana, nakuja mbwana pale, bwana tena sitamuita mbwana, namuita bwana, bwana. Uwanja unasimama, unapiga saluti, naambia watu wote piga saluti, tunakuaga kwa heshima, unaaga kwenye Instagram. Bwana vipi wewe? Wewe tukuage kwenye Instagram, wewe mchezaji mkubwa, wewe ni icon. Bwana Ali Samatta. Hapana. Lakini na nyinyi kuna wakati mna waandishi baadhi tuteti mbwana angalia binafsi we. We. Yaani wakati mwingine mnachochea chochea vineno vyenu mvyoandikaga. Bwana ameitumikia nchi kwa uadilifu mkubwa kwa miaka mingi. Ameonyesha thamani ya mpira. Ameonyesha discipline. Mcheza mpira unatakiwa uishi vipi? Leo mara utasikia kajenga msikiti, mara kajenga hiki, mara kafa mpira. Mpira. Fatokea Mswahili mmoja anasema mpira we. Wewe ungenijua Haji Manara ni bila mpira. Ungemjua Mbwana Ali Samatta. Haya, mimi nimkuombe sana mdogo wangu, my young brother, na kuheshimu. Waziri unajua na kuheshimu. Ni matakwa yako, lakini tungekuomba extend hiyo resign yako mpaka baada ya AFCON. Mungu akikujalia tushiriki wote Utusupport, uwape hamasa wachezaji. Alafu Mbwana sio mchezaji tu, Mbwana hodari katika kujieleza. Yule ni kocha pia. Yaani yule anaweza akaleta hamasa kubwa kwenye timu. Yaani yule kuongea na wachezaji wenzie, kuhamasisha hii twende twende twende. Ana capacity, ana experience, ana exposure, limeishi Ulaya huko. We utoke kule Mbagala chini kule kwa kina nani Mbwana mpaka France. Anacheza timu ya Nice, eh? Si ndio? Ha? Le Havre. Wewe isikie hivyo hivyo Le Havre. Ulaya tamu bwana. Mtu anahama tu mara Genk, mara sio kenda huku, mara sio kenda Birmingham, mara Uturuki. Bwana kuna namba za simu za kila nchi. Maana mimi na Mbwana Ali na Mbwana Samatta ziko 9. Mbwana Samatta ya Kongo, Tanzania, kila nazisave ipi atakuwa kwa hewani ndio ukiona tiki tatu au tiki mbili. Kwa hiyo mimi namuomba sana Samatta, nimefurahi kwa swali lako. Jamani, simemaliza. Chana usijala. Haya, twende bwana.
Taifa hususan timu nyingine ukiachana tu na mpira wa miguu kwenda kwa watu, na mara nyingi wanakuwa wanauliza maswali mengi. Ukiwa kama msemaji wa timu za taifa kwa sasa hivi umeingia, ni kitu kipya, na kwa uzoefu wako, kwa sababu umeishi kwenye swala la upashanaji habari kwa muda mrefu, kuna kitu gani cha tofauti hapo, una mikakati ipi ambayo unayo kuhakikisha watu wanakuwa familia na hiki ambacho kinakuwa kinaendelea ni kizuri, lakini kwa kuwa wanakuwa hawajui, maswali yanakuwa mengi na wanaamini kwamba serikali inakuwa haina msaada.
Uko sahihi. Hata wiki yote nazungumza na ndugu yangu, nazungumza pia na mheshimiwa waziri, nazungumza na katibu mkuu wa baraza. Nimwambia kama nimekabidhiwa jukumu la kusemea timu zote za taifa, haiwezekani nikae mwezi mzima au miezi miwili sijaongea na waandishi. Kwa hiyo mimi nitaweka utaratibu angalau kila baada ya wiki mbili tufanye press, tuzungumzie timu zetu za taifa. Na nimeomba baraza, uzuri wana conference room nzuri kubwa, na waandishi nyie wa michezo hamuhitaji labda muwekee ubwabwa, nyie mnahitaji content. Kwa hiyo nimeomba baraza na ndugu yangu msemaji yupo hapa, na waziri kanisisitiza sana. Yaani juzi Kasim kanisisitiza sana sana sana. Kanambia usikae wiki mbili hujazungumza na waandishi, kwa sababu tunahitaji updates. Na kama nimeikubali nafasi, maana yake ndio majukumu nilopewa. Kwa hiyo nawaahidi kama ulivyouliza swali lako kwamba angalau mara mbili katikati ya mwezi na mwisho wa mwezi tu tunafanya press kueleza majumuisho, na kama itatokea tukio kubwa limetokea, timu ya Twiga imekwenda nusu finali sio robo finali, nitakuja kusema. Wao wanaosema kwamba ulikuwa wapi, sisi ndo tulipeleka timu ya taifa kule Morocco, nitakuja kusema. Kwa hiyo likitokea tukio tumeshinda gold medal Commonwealth, nitakuja kusema. Yes, lazima tutambe. Lazima tutambe nchi yetu. Wewe unataka tukae kimya? Tutakuja. Kwa hiyo tutakuwa na press za mara kwa mara na tutaweka utaratibu. BMT naomba sana kama maelekezo ya swali, watu wana kiu. Wengi hapa walikuwa hata hawajui kama timu ya long tennis ilikwenda Brazzaville. Kwa unajua? Hamjui. Sasa hizo taarifa tunawapa wenzetu wa mara kwa mara. Tusiwalaumu hawaandiki hao, kumbe wakati mwingine hawajui nani kawapa taarifa. Sasa lazima sisi tuwe tunawapa taarifa ili wapate kuzipeleka. Na mimi naamini hii sasa mtaanza kubadilika, na mimi nitakuwa kila baada ya wiki mbili tunakutana. Na ikibidi hata kama kila baada ya wiki, na mimi ninao nafasi. Ninao nafasi pamoja na majukumu mengine ya udiwani, sio Manara TV, Wasafi na Lima pia, lakini jukumu kama nilikubali basi inabidi nilitumikie. Kwa hiyo msio na wasiwasi, tutafanya hivyo brother. Asanteni.